Wananchi wa kijiji cha Ifumbo, kata ya Ifumbo iliyopo wilaya Chunya mkoani Mbeya, wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro baina ya Lucas Mwampenza na Aidan Msigwa ambao ni wawekezaji wa machimbo ya dhahabu mkoani Mbeya, ambao kila mmoja anadai kumiliki kihalali eneo la Kisumaini lililokuwa na leseni ya uchimbaji wa madini kwa jina la Daudi Mwantavila, eneo linalodaiwa kupangishwa kwa Lucas bila ridhaa ya familia, huku Aidan akidai kulinunua eneo hilo kisheria. Kutoka huko jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala ana taarifa zaidi.
Ombi hilo limetolewa na wananchi wa kata hiyo wakati wa mkutano wa hadhara ulioitishwa na viongozi wa kijiji na kata kutokana na viongozi hao kupokea malalamiko ya baadhi ya wananchi na wachimbaji wadogo wa dhahabu kutishiwa usalama wa maisha yao kutokana na mgogoro huo.
Mtu ambaye tunataka aje, Mheshimiwa diwani kamlete mkuu wa mkoa. Na kama mkuu wa mkoa bado ataahidi, tutamtaka Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema hivi, ardhi hii mwenye hati ni wewe na serikali yako. Mtu hakuiona ofisi yako wakati anafanya manunuzi na familia ya Mwantavila. Dharau lilianza hapo.
Vijana wengi wangekuwa waizi, majambazi, lakini kuna ajira zinapatikana kule. Kama wanawake na wananchi wa kijiji cha Ifumbo, popote Mama Samia alipo Ikulu, popote viongozi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba haki ifanyike. Kijana wenu mnamfikiriaje? Amewekeza vijana, amewahifadhi vijana, amewatunza, mnapata na kodi, mnapata na ushuru. Tunaomba mtusaidie pamoja wote, viongozi wakubwa, Mama Samia.
Aidha, Lucas Mwampenza ambaye ni mwekezaji katika eneo la Kisumaini amesema yeye alipanga katika eneo hilo kwa gharama ya shilingi milioni 32 kwa kipindi cha miaka 5, mkataba ambao utamalizika mwaka 2027, ambapo ameiomba serikali itende haki katika mgogoro huo baina yake na Aidan Msigwa.
Tarehe 30 ndio nikawa nimepokea wito wa kwamba kuna zuio kwenye eneo linalofanya kazi, ikawa barua imetoka mahakamani kwamba pale panatakiwa kazi isimame kwa mujibu wa sheria ndani ya wiki moja. Mimi ndio sikupingana nalo, nikakubali kwamba nipo tayari kwa mujibu wa nini, wa sheria. Kwa hiyo nilichokuwa naomba sana mimi na sheria ilisimamia na kunisaidia haki zangu za msingi zipatikane tu basi, sina lingine zaidi ya hilo.
Kwa upande wake Aidan Msigwa amesema eneo hilo analimiliki kihalali baada ya kulinunua kutoka kwenye familia ya Mwantavila, na baada ya ununuzi huo akaanza taratibu za kubadili leseni ya umiliki katika eneo hilo.
Nilifuatwa na familia ya Bwana Daudi Wayanga wakiniambia kwamba wanapangisha eneo lao la uchimbaji lenye leseni namba PML namba 1464 MBY iko eneo la Kisumaini Chunya Ifumbo. Tarehe 30 walikuja wanafamilia wote, tukakubaliana hapa kwa bei ambayo tulikuwa tumekubaliana kwa bei ya milioni 280, lakini tukatoa pango langu la milioni 50, lakini baadaye ikaonekana tumekubaliana kwa milioni 230 milioni na miliki 100%. Sina mgogoro na mtu yeyote mpaka kufika dakika hii.
Sikujua Mwantavila ambaye ni mwenyekiti wa familia ya Mwantavila ambao ni wamiliki wa eneo la Kisumaini amesema eneo hilo familia ilimuuzia Aidan Msigwa, huku akisisitiza kuwa eneo hilo halina mgogoro baina yao na wawekezaji.
Sisi kama wanafamilia, naongea wanakijiji, lile eneo tumefanya sisi biashara na Aidan Msigwa. Yaani mimi kwa kweli nashangaa hiyo migogoro inayoendelea, kwa sababu lile eneo halina mgogoro wote. Lile eneo ni la baba yetu mzazi. Wanakijiji wanavyosema sijui hawamtaki mjini, sisi ndio mtu tuliofanya naye biashara.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mbaraka Alhaji Batenga ametoa rai kwa wananchi kuacha kuwachonganisha wawekezaji na kuchochea mgogoro huo kwa maslahi yao binafsi.
Ipo migogoro, unakuta mgogoro ni kati ya mtu na mtu, lakini inaibuka kikundi kinakuwa shabiki wa mgogoro. Yaani kuna watu wanaitwa mashabiki wa migogoro. Mgogoro uko baina ya X na Y, lakini kuna watu wanajichomeka kwenye mgogoro huo Kama wanufaika, niwaombe tu pale panapokuwa na mgogoro, watu wajaribu kuchora mstari kati ya mgogoro na mtu na mtu, lakini na mgogoro unaogusa jamii. Unaogusa jamii huo ni jambo jingine, lakini kuna migogoro mingine inakuwa ya mtu na mtu, watu wanaibeba kama migogoro ya kijamii na kusababisha taharuki ambayo wala hata haina sababu.
Asante Emmanuel kutoka huko jijini Mbeya.